Mungu akubariki. Mungu akupe amani ya mwili. Magonjwa yote imeisha. In Jesus name. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani. Pokea baraka za Mungu. Na makesi yote imeondolewa kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Mungu atapigania nyumba yako. Mungu atapigania watoto wako kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Na ndoa sitasimama kwa familia hii. In Jesus name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Naitwa Rebecca Wayua, natoka Mlolongo.
Na makesi yote imeondolewa kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Mungu atapigania nyumba yako. Mungu atapigania watoto wako kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Na ndoa sitasimama kwa familia hii. In Jesus name. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Mtumishi wa Mungu ameniambia, amenielezea madeni yangu imeanza kuisha leo.
Yes.
Ndoa za mboma yangu zimeanza kusimama.
Yes.
Na magonjwa yote imetupiliwa mbali. Kwanza, kitu ya kwanza ni kesi za mashamba. Nilikatiwa shamba na baba yangu na mandugu yangu wamechukua. Sasa hiyo kitu inaniumaka sana, hata vile umeona mtumishi amenishikilia tumbo na kuanga na shida ya anzasi sana.
Yes.
Kifikiria hizo maneno, lakini naomba sana. Kuhusu hiyo kesi niliwaambia wakiwa wote pamoja.
Yes. Yes.
Ile waliongea neno moja, mimi nimeshukuru na hiyo, na hata siendangi nyumbani hiyo ya hiyo shamba kama tu 3/4 watatu. Ya shamba hii haina miaka mingi.
Yes.
Kana miaka 13. Sasa mimi naonanga zingine zinanifuata kidogo kidogo kama madeni madeni kufuatana na zile. Hii maisha yangu inakuanga si mbaya, lakini futa nikuvute.
Yes.
Mimi naona ninainuka na ruti na ruti chini kabisa. Mimi sana sana sitegemei kuandikwa.
Yes.
Naonanga hata nikianza biashara na kitu kidogo nainuka kabisa. Nainuka kabisa.
Yes.
Bila kutegemea wakanga ama nini ama nini.
Yes.
Lakini pepo ingine inakuja inaniangusha plati. Hai mingi sana.
Yes.
Mingi sana. Kama nimesomesha watoto wangu nikiwa kampuni ilikuwa inaitwa Mgoya.
Yes.
Biashara tu bila kuandikwa. Kuna mwenye walisema wawili, mwana sitakatiwa shamba, na mimi nikawaambia kama mzazi alitamka na mdomo yake, mlime hata sitaki.
Yes. Yes. Yes.
Ile alitaja na kidole yake na akatamka neno moja.
Yes.
Nikaachana naye. Kwanza mmoja ana bahati ya kuolewa kidogo kidogo, anatupwa nje kama kasia. Watatu ndio huyu anaolewa, akisaa tu mtoto mmoja aje anawacha peke yake. Na ni nyuma ya hii maneno nimekwambia. Mimi hata siwekangi maanani sana.
Yeah. Mm-hmm.
Ndio niliona tu ikiweka itanisumbua. Naweza approach kukuambia kuna uponyaji mahali.
Yes. Yes.
Tunaweza endanisha ama niwaambililie wakuje. Hata mimi niliambiwa na si hii kanisa sio mgeni na mimi.
Uh-huh.
Hata nilijua ikiwa pale, lakini ni kule.
Yes.
Sikuwa karibu na mambo kama hii.
Okay.
Mm.